Ardhi wamepata kwa njia zile za asili. Sasa hivi watu wanaohitaji ardhi kidogo wameanza kuwa na elimu, kwa sababu ardhi yetu haijapimwa yote. Kumekuwa na dhuluma sana kwenye eneo la ardhi. Ninachoomba serikali yangu sikivu ya Chama cha Mapinduzi, tujielekeze kwenye eneo la ardhi, tuhakikishe watu tunawamilikisha ardhi zao kwa mujibu wa sheria, ili kuondoa migogoro mingi iliyojaa kwenye ardhi. Kwenye ofisi za wabunge, na hakika wenzangu pia mnapata tatizo kama mimi, kuna malalamiko mengi ya wazee wetu kudhulumiwa ardhi zao, na ukifuatilia mzee utakuta hana nyaraka, atakwambia mwaka 70 na ngapi aligawiwa ardhi hiyo. Sasa mtu amechukua, na kwa sababu anajua jua kidogo taratibu, inakuwa ngumu sasa kubatilisha kwamba hajaipata kisheria. Na ardhi ni chanzo kizuri cha mapato, tukiipima, ni imani yangu malalamiko ambayo tunayo kwenye upande wa TARURA, tutapata fedha hapo, kwani watu wataanza kulipa kodi za ardhi. Ninachoomba eneo hili tuliangalie kwa umakini mkubwa. Lakini niseme kidogo eneo la miundombinu, kwa sababu ni changamoto ya kila sehemu. Tumeongea sana namna ya kupata fedha ili angalau TARURA iweze. Asante sana Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Engineer Samuel Hhayuma. Nishakutaja Mheshimiwa Daniel Awack na utafuatiwa na Mheshimiwa Halima Mdee.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuchangia bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu. Awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupigania uhai sote tukiwa salama ndani ya ukumbi huu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote nishukuru sana chama changu, lakini vile vile nishukuru sana serikali ya awamu ya tano kwa kazi kubwa sana waliofanya. Kazi hiyo kubwa waliofanya imeweza kuleta wabunge asilimia kubwa ndani ya ukumbi huu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, kwa wale wana CCM waliopitia Chama cha Mapinduzi wanajua kwamba chama chetu mwaka wa 2010 ilikuwa na hali gani, lakini vile vile wanajua changamoto tuliokuwa nayo mwaka wa 2015, lakini baada ya jemedari hayati Magufuli kuingia madarakani mwaka wa 2015, na ndio matunda sasa imeonekana kwa Watanzania kuamini Chama cha Mapinduzi mwaka wa 2020 kwa kazi kubwa iliyofanyika chini ya jemedari na serikali ya awamu ya tano. Na pia nishukuru sana Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi Daktari Bashiru Ally kwa kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi mbunge wa jimbo la Karatu, ni takriban miaka 25 jimbo ile haijawezi kuleta mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Kwa usimamizi mzuri wa serikali ya awamu ya tano, wa Tanzania wengi walikiamini Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kuna muda ulifikia kwamba Watanzania walifikiri kwenda kutafuta chama mbadala nje ya Chama cha Mapinduzi. Lakini mwaka wa 2015 serikali ya awamu ya tano ilipoingia ikaona kwamba sasa Watanzania walio wengi wakaamini Chama cha Mapinduzi kwamba ni chama cha wakimbilio ya walio wanyonge. Mheshimiwa Spika, niseme eneo ya fidia katika jimbo langu la Karatu, pale kuna uwanja wa airport ya Lake Manyara. Pale serikali iliwaambia itawapa fidia takriban sasa miaka 6, wananchi wale hawajaweza kupata fidia. Nilikuwa naomba serikali katika bajeti hii ya ofisi ya waziri mkuu waangalie maeneo haya, serikali yetu wanaweza kusema tunatoa fidia, lakini baadaye inaweza kuchukua miaka 6 wananchi wale hawaruhusiwi kufanya jambo lolote katika eneo ile la Lake Manyara. Sasa nafikiri ifikie muda kwamba serikali ya Chama cha Mapinduzi, na tunaamini ni sikivu, waweze kuangalia maeneo haya ya fidia, wananchi wetu wanateseka, na wakati huo ukifika kwenye maeneo haya kama mbunge unakutana na maswali magumu kweli na unaoshindwa kutoa majibu kwa wakati huo. Mheshimiwa Spika, tukiachana na eneo hili la, nikihama kutoka eneo hili la fidia niende kwenye eneo la maji pale jimboni kwangu Karatu. Pale jimboni kwangu Karatu, waziri mkuu ni shahidi, alitembelea jimbo la Karatu. Pale kuna bodi mbili ya maji, kuna bodi ya Karuwasa na kuna bodi ya wananchi wale wa jimbo lile kwa bei tofauti. Hao Kafiwasu wanachaji bei ya shilingi 3,500 kwa unit. Karuwasa wanachaji shilingi 1,700 kwa unit. Na wakati waziri mkuu alitembelea jimbo lile wakati Akinadi mimi mgombea wa Chama cha Mapinduzi kwa wakati huo, lakini vile vile na Rais wa Jamhuri ya Muungano tarehe 24 mwezi wa 10 alikuja jimboni Karatu na akasema hili haimshindi kurudisha bei moja ya shilingi 1700, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hawa watu wa Kafiwasu hata hawakaguliwi na serikali, wanajiendesha wenyewe, wanakusanya hela wenyewe, lakini wakati huo wakichaji wakionea wananchi kwa shilingi 3500. Na hili tumelilalamikia kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 15. Imekuwa ngumu kutekelezwa kwa serikali. Sijajua ni kwa nini kwamba hawa watu wanaweza kunyonya wananchi wa jimbo la Karatu kwa shilingi 3500 kwa unit, alafu hakuna jambo lolote na hatua yoyote inayochukuliwa kupitia wizara husika katika eneo hili la bei kubadilishwa kuwa na bei moja katika jimbo lile la Karatu, kwa sababu kuna bei 3500 kwa unit na kuna bei 1700 kwa unit, na inashindikana kuja bei moja.